Madereva safi? Safi. Kwema? Kwema. Asanteni. Kwa majina anaitwa Saidi Ali Mkombo, ni mwenyekiti wa madereva pikipiki na bajaji wilaya ya Ubungo. Nafurahi kujumuika nanyi, nafurahi sana, lakini nasikitika kwa takwimu ambayo nimepewa madereva pikipiki Goba Center kwa idadi yenu ni tofauti sana na mlivyofika. Lakini pia nimeambatana na DTO kutoka Mbweni, bila shaka Mabwepande. Lakini pia ninaye mkaguzi wa polisi, nafikiri wote tunamfahamu Afande Ngoi. Afande DTO, karibu Goba. Karibu sana Goba. Vijana wetu wana changamoto ya uongozi. Nilipata taarifa zao na nilikuwa nafuatilia namna gani ya kuweza kuweka sawa, ili sehemu yoyote kwenye kusanyiko la watu lazima uongozi uwepo kwa ajili ya kufuata taratibu ambazo zinaweza zikatusaidia kwenye kupokea maelekezo yanayotokana na serikali. Yes, nafikiri kipindi kama wiki mbili zilizopita nilikuwa nimepewa maagizo na mkuu wa wilaya ya Ubungo kwa lengo la kuingiza madereva wote wanaofanya shughuli zao za usafirishaji katika wilaya hii ili waweze kuingia kwenye mfumo wa database. Nilifika kata ya Goba, mitaa yote minane ya Goba nilipitia na vituo vyote viko sawa, lakini Goba Center ilikuwa ina shida, na shida yao kubwa hasa ni swala la kiuongozi. Yes, lakini naamini leo ni siku muhimu ambayo tunaenda kupata kiongozi wa kuweza kuongoza madereva wa pikipiki wa Goba Center. Naomba niwashukuru, lakini kabla ya yote tupate tu utambulisho kutoka meza kuu kwa afande wetu ili tuweze kuendelea na zoezi ambalo limetuleta hapa. Asanteni sana. Naomba kumkaribisha afande Ngoi, karibu.
Naona nyuso zenu kama mmenimisi. Afande DTO na mwenyekiti, hawa bodaboda wa Goba, hasa Goba Center, nimekuwa nao kwa muda mrefu sana, tokea hata barabara yetu haijapata lami, na nimejitahidi kuwa nao tokea mwaka 2018, nadhani sijakosea. Kwa wale ambao nawaona wengine wakongwe bado mpo. Ni wasifu, ni madereva watiifu, na slogani yetu tulikubaliana tokea miaka ya nyuma kwamba bodaboda ni kazi kama kazi. Sio lazima ufunge tai, uendeshe ST, unini, watoto ndo wale. Hii kazi ya bodaboda watoto wanakula. Tulikuwa tunakubaliana paka na mwingine akaniambia yuko hapo yule kijana akaniambia paka michepuko tunayo kwa sababu ya kazi hii ya bodaboda. Au vipi bwana? Kwa hiyo mahali ambapo unapata kaugali kako si lazima upaheshimu. Na ukipaheshimu lazima utafuata taratibu. Kikao hiki sio changu. Nimepewa mic nimtambulishe afande wangu, afande DTO. Ana yake ya kuwaeleza. Ni mgeni, ana zaidi ya miezi, hajafikisha hata miezi miwili kwenye wilaya yetu. Nadhani mlikuwa mnamfahamu mama. Mama amepangiwa majukumu mengine. Sasa tumempata afande DTO mpya, sio mpya Dar es Salaam wala sio mpya Goba. Katokea Kigamboni amehamia kwetu. Kwa hiyo mkimuona anapita anajaribu kuwaelekeza bodaboda au mnataka ushirikiano kutoka kwake, yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake, ofisi yake anapatikana wapi. Mkiwa na shida, yeye ni mdau mkubwa sana katika swala la usalama barabarani, ni mdau mkubwa sana wa bodaboda. Kwa hiyo na mimi niwaombe ushirikiano mnaonipa siku hadi siku, na afande wangu muendelee kumpa ushirikiano. Afande hao ni bodaboda wa Goba Center. Shughuli yao leo ni ya uchaguzi, lakini wameona kabla hawajafanya shughuli yao tuwape baraka kidogo ili tuweze kwenda pamoja, na sisi tukiwajua viongozi basi tutakuwa tunashirikiana. Afande, nikukaribishe, karibu sana.
Wilaya ya Ubungo, Inspector Ngoi, OC Goba, meza kuu kwa ujumla na wajumbe wote mliohudhuria kwenye hichi kikao. Awi? Hawa.
Awa, habari ya mchana. Kwanza niwashukuru kwa kuja kuhudhuria hiki kikao kwa sababu ni muhimu sana. Mwanzo mlikuwa mmepanga kwenye ukumbi ule kule, naona mkaona ni mchafu mchafu, mkasema hamwezi kukaa kule, mje huku. Unajua nyie mnajiita maafisa usafirishaji. Sasa maafisa usafirishaji mnakaaje sehemu ambayo ni chafu chafu? Haiwezekani, au sio? Kwa hiyo ndio maana mmejiongeza na nyie. Na mimi nilipofika nikaangalia yale mazingira yale nikasema du, sasa maafisa usafirishaji watakaje kwenye hili eneo? Awi? Awa? Kwa majina naitwa ASP Reverend NKYAMI, mkuu wa usalama barabarani Mabwepande. Nafikiri hata mwezi sijamaliza kuwa kwenye hili eneo, lakini tutashirikiana wote. Nashukuru kwa leo tumeweza kukutana mahali hapa ili tuweze kujadili mambo machache. Awi? Ni juzi, ni kama wiki iliyopita nilipita pale Goba Center nikawa naongea na kiongozi mmoja wapo pale, akanambia mnatarajia kuwa na uchaguzi siku ya leo kwa ajili ya kuchagua viongozi. Nikaona hilo ni jambo jema, na mimi nikasema nije angalau kabla hamjaingia kwenye uchaguzi na mimi niweze kusema mambo machache ambayo ili tuweze kwenda vizuri. Awi? Awa? Kwanza niwapongeze kwa hatua ya kutaka kuchagua nini? Uongozi. Huwa nasema kila mahali kwamba swala la uongozi ni swala la lazima. Swala la uongozi ni swala ambalo halikwepeki. Jamii yoyote ya kistaarabu lazima iwe na nani? Iwe na kiongozi. Na nilisema sehemu fulani kwamba swala la uongozi mwanzilishi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Sawa kubwa? Mwenyezi Mungu hakufanya jambo lolote chini ya ardhi kabla hajamteua nani? Kiongozi. Aliwateua kina Musa, aliwateua kina Daudi, aliwateua kina Suleiman na wengine wengi, ili wasimamie kile anachotaka kukifanyaje? Kukifanya. Kwa hiyo swala la uongozi sio mwanadamu kalianzisha. Kwa hiyo kiongozi lazima ataguliwe, apatikane ili aweze kutuongoza. Awi? Awa? Na kiongozi akichaguliwa lazima aheshimiwe. Kuna watu wanasema, wanapenda kusema mimi siwezi kumheshimu mwanadamu, na mheshimu Mungu tu. Sasa unamheshimuje Mwenyezi Mungu wakati zile taratibu alizoziweka huwezi kuziheshimu? Watu kama hawa hawakosekani. Hata kipindi cha Musa kuna watu walikaidi kumheshimu Musa. Mwenyezi Mungu akasema Musa usipate tabu, jitenge nao hao watu. Musa akajitenga, wale waliokuwa wanampinga wakapaga ng'ambo ya pili. Ardhi zikapasuka pap, ikawameza. Kuanzia pale watu wakawa wanamheshimu nani? Musa. Kwa hiyo ninyi mnaoendelea kukaidi kaidi viongozi nyie, angalia mtakuja kuzikwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa wazee? Kwa hiyo swala la kumheshimu kiongozi ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba lazima kuwe na kiongozi na huyo kiongozi lazima aheshimiwe. Awi? Awa? Kwa hiyo ili jukumu letu lililoko mbele yetu la kumchagua kiongozi ni jambo jema sana. Ni lazima tuwe na kiongozi kila kituo, lakini na kwenye himaya nzima ya Goba lazima tuwe na kiongozi. Ili kupitia kiongozi, hata kama serikali inataka kutoa labda msaada, kukopesha, sasa itawakopeshaje watu hata mueleweki? Mnaishi ishi tu. Si lazima kuwe na kiongozi, si ndio? Kwa hiyo lazima kuwe na kiongozi ili hata maelekezo ya serikali awepo mtu wa kuyapokea na kuweza kuyasimamia. Awi? Awa? Na kila sehemu nimesema jamii yoyote ya kistaarabu lazima iwe na sheria, iwe na utaratibu, iwe na kanuni. Tupo wengi hapa Goba tupo wengi. Hivi tunaweza tukaishi bila utaratibu? Ikiwa kwenye familia yako una watoto labda wanne au watatu, umeweka sheria, umeweka taratibu, sasa itakuwaje kwenye hii jamii kubwa? Kwa hiyo lazima tuwe na nani? Tuwe na kiongozi. Kwa hiyo ninawaomba, baada ya kuchagua kiongozi, naomba kila mmoja wetu awe na wivu kuhakikisha kiongozi anaheshimiwa. Na muwe wakali sana, msiruhusu mtu anambezabeza kiongozi. Sawa kubwa? Kwa hiyo jambo la kwanza, kiongozi ni muhimu na ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Jambo la pili, wote kwa pamoja tutamheshimu huyo kiongozi atakayechaguliwa. Awi? Awa? Kwa sababu tunapokuwa wengi lazima tutakuwa na sheria, miongozo na taratibu na kanuni, si ndio? Sasa hizo kanuni nani atazisimamia kama hatuna viongozi? Nani atapokea maelekezo ya serikali kama hatuna viongozi? Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba kumbe swala la viongozi ni jambo muhimu. Sawa kubwa? Kwa hiyo nasisitiza tuwe watulivu, tumchague kiongozi. Lakini niseme tena kwa upande mwingine, ukichaguliwa kuwa kiongozi lazima ujue wajibu wako. Wajibu wako sio tu kuchangisha changisha vimichango. Wajibu wako ni kusimamia taratibu, kanuni mlizojiwekea, lakini zaidi sana kusimamia sheria za nchi. Sisi polisi tunasimamia sheria za nchi, lakini sisi polisi hatuna sheria hata moja. Yaani, unajua kuna watu wanapendaga kusema polisi hatuna sheria hata moja. Sheria ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunazisimamia. Kwa hiyo hata wewe kiongozi utakapokuwa unasimamia sheria, sio kama unasimamia sheria za polisi, unasimamia sheria za nini? Za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hata amiri jeshi mkuu ambayo ni rais ndo ameapa kufanyaje? Kuzilinda. Sawa kubwa. Unafikiri kwa nini rais akichaguliwa muda huo huo huwa hapewi nchi mpaka ape kwenye katiba? Kwa sababu tunasema asije akatuongoza kwa utashi wake. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima akiapa ndo anakabidhiwa nchi, kwamba yeye ataiongoza nchi kwa mujibu wa nini? Wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Sawa, ambazo sisi polisi ndo tunazisimamia, ambazo sasa hizo sheria ni jukumu la kila Mtanzania na litakuwa ndio jukumu la kiongozi atakayechaguliwa. Sawa jamani? Kwa hiyo kiongozi atakayechaguliwa, na wewe kiongozi atakayechaguliwa, usijione mdogo wala usijione mnyonge. Wewe ni kiongozi wa umma, unasimamia sheria za nchi. Awi? Awa? Hilo ni la kwanza, na naomba hilo mliweke akilini na likae akilini kwamba huyu ni kiongozi atasimamia sheria za nchi. Kwa hiyo hakutakuwa tena na vitendo vya kihuni kihuni. Nilisema sehemu fulani hivi kwamba tofauti yetu sisi na wanyama ni kwamba sisi wanadamu tuna miongozo, tuna taratibu, tuna kanuni, tuna sheria. Mnapokuwa mnaishi bila utaratibu, hakuna tofauti na nyumbu. Kwa sababu kama ni kula na nyumbu anakula, kama kunywa maji na nyumbu anakunywa maji, kama kutembelea miguu miwili, mbuzi utakuwa anatembelea miguu miwili. Sasa tunakuja kutofautiana pale kwenye nini? Kwenye taratibu, kwamba sisi tuna utaratibu, tuna miongozo, tuna kanuni. Awi? Awa? Kwa hiyo hili naomba la swala la uongozi mlipe uzito sana sana sana. Msilichukulie ni jambo dogo. Huyo kiongozi mtakayemchagua hata mimi nitamheshimu. Sio nyie tu, hata mimi nitamheshimu. Hata akija ofisini kwangu, bwana, kuna mtumia yuko mahabusu, kuna dereva wetu yuko mahabusu, apatiwe dhamana, akiandika barua pale, mimi sitakuwa na ubishi kwa sababu ni kiongozi huyu. Sawa wazee? Sawa jamani? Kwa sababu ni nani? Ni kiongozi. Lakini niongezee hapo hapo, wewe ni mwanadamu sio jiwe. Sawa? Wewe ni mwanadamu sio jiwe. Kuna siku utaugua, kuna siku utakuwa na kesi. Kwa hiyo lazima awepo mtu ambaye unaweza ukapeleka shida yako. Mheshimiwa kiongozi, leo ninaumwa, leo nina kesi. Kiongozi ataangalia jinsi gani ya kushughulikia jambo lako. Mara ngapi watu utakuta amefia chumbani mpaka chumba kinanuka, wiki ya pili, mara ngapi? Yote yanatoka wapi? Lakini kama mkiwa na kiongozi na kiongozi akajua unapoishi, ina maana ni rahisi hata kuja kukutembelea. Sawa jamani? Haya maisha tumetoka vijijini, tulio wengi tumetoka vijijini, tumeacha shangazi zetu huko, tumeacha wajomba zetu huko, tumeacha kaka zetu huko. Tupo hapa mjini sisi kama sisi. Ndugu zako ni wale watu tunaofanya nao kazi. Mimi ndugu zangu ni hawa tunaofanya nao kazi, hawa askari wenzangu, na nyewe leo tumefahamiana hivi ni ndugu zangu. Sawa? Kwa hiyo nikiugua, nikipata shida, najua naamini nyie ndio mtakao kuwa nini? Mtakuwa na msaada kwangu. Sasa huyo mjomba wako ambaye yupo kijijini kule wapi kule wapi usi wapi huko, atakujaje mpaka afike huku lini?
Kwa hiyo nawasihi tuwe na uongozi na kiongozi ajue shida za watu wake, ikiwezekana kila mtu tujue anaishi wapi, ili hata changamoto inavyotokea iwe rahisi kusaidiana. Awi? Awa? Nimesema wewe sio nini? Sio jiwe. Kuna siku utaugua. Mara nyingi sana unakuta mtu kafariki, bodaboda kapata ajali, hamjui hata muanzie wapi. Lakini kama mlikuwa na uongozi, kiongozi amejua nyumbani kwako, amejua ndugu, baadhi ya ndugu zako, shida inakuwa hamna. Sawa jamani? Kwa hiyo tuishi hivi kama familia, tukiwa na nidhamu, tukiwa na utaratibu. Awi? Awa? Nimekuja leo nizungumzie kidogo swala la ajali. Ajali za bodaboda ni nyingi, sio chache. Hivi nyewe huwa muoni kama mnapungua? Hamuoni? Na usikute wengine ambao hawapo hapo tayari wameshakula mzinga huko. Sawa wazee? Ajali ni nyingi. Na jukumu la jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake. Sasa tutalindaje kama watu wanakufa? Tutasemaje sisi polisi tunalinda raia na mali zake wakati watu mnaendelea kufa? Ndio maana jeshi la polisi limekuja na mkakati wa kutoa elimu usiku na mchana kwa madereva bodaboda. Awi? Awa? Awi? Ili kuwe na usalama. Tuna aina kama sita hivi za usafiri. Tuna usafiri wa anga, tuna usafiri wa baharini, tuna usafiri wa ardhini, tuna usafiri wa treni, tuna usafiri wa paipu, kusafirisha wanavyosafirisha mafuta. Sawa, hizi zote ni aina ya usafiri. Bodaboda ipo kwenye makundi ya usafiri wa nini? Wa ardhini. Nikisema usafiri wa ardhini namaanisha usafiri wa mabasi, malori, bajaji, pikipiki, usafiri wa mapunda, vitu kama hivyo. Lakini sasa usafiri wowote, bodaboda ni usafiri wa umma. Sawa ndugu zangu? Bodaboda ni nini? Ni usafiri wa umma. Na usafiri, sifa mojawapo ya usafiri wa umma, unatakiwa uwe salama. Sawa ndugu zangu? Uwe nini? Uwe salama. Kuna sifa nyingi, affordability, comfortability, nini, mambo mengi. Lakini nataka nizungumzie ili eneo la usalama. Je, usafiri wa bodaboda ni salama? Jibu liko wazi, si salama. Watu kila siku wanakufa. Kila siku wanavunjika miguu. Leo hii hata ukienda mochwari ukavuta drawer ya kwanza, friji ya kwanza, utakuta asilimia kubwa ni dereva bodaboda, abiria wa bodaboda, asilimia kubwa. Sasa je, tuendelee na utaratibu huu wa kuendelea kufa? Lazima tutafute dawa. Na dawa sio haipo kwa DTO, ipo kwetu wote. Mimi kwa kushirikiana na viongozi na kushirikiana wote tutafute dawa. Awi? Awa? Huwa anasema kila siku hapa duniani, omba Mungu akujalie afya. Omba Mungu akuepushie jera. Leo hii ukivunjika mguu, leo hii ukivunjika mguu, leo hii ni mzima, maisha ni magumu. Vipi utakapokuwa umefungwa limuhogo mwaka mzima huko Muhimbili, maisha yatakuwaje?
Magumu zaidi.
Huzalishi, ndugu zako nao hawazalishi, wanahangaika na malazi yako. Ni nani atakaye kuhudumia huo muda wote? Je, watoto wako atawahudumia nani? Na huo mzee wako nao mtumiaga labda sabuni mche mmoja mmoja kwa jini, atamhudumia nani?
Hakuna.
Sasa ukishajiuliza hayo mambo, utakuwa makini barabarani. Utaiheshimu barabara. Leo hii umesababisha ajali, umefungwa. Familia yako nani ataihudumia? Ndugu zako hawana wanachokifanya, wanahangaika na kesi yako. Sasa ukiyajua hayo hutacheza na barabara. Binafsi niseme naiheshimu barabara sana mno, kwa sababu najua barabara ni kifo, barabara ni ulemavu, barabara ni uharibifu wa mali. Kosa kidogo umeshaharibu chombo, kutengeneza ni mamilioni. Sasa mamilioni singeweza kununua mifuko ya simenti.
Watu wengi tunachukulia barabara kama uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira ukikosea pasi goli nani, unaweza kurekebisha makosa, lakini sio barabarani. Mi barabara naifananisha na uwanja wa renji. Mnaofahamu uwanja wa renji? Uwanja wa renji mkiwa majeshini ni ile sehemu ambayo mnafanyia mazoezi ya kulenga shabaha. Mkiwa kwenye uwanja wa renji hakuna mtu anayefanyaga mchezo, kwa sababu kosa kidogo umeshawaangamiza wenzako. Kosa dogo tu umeshawaua wenzako. Kwa hiyo ule uwanja mnakuwa makini, mnakuwa watulivu, na walimu kwenye ile eneo wanakuwa wakali vibaya mno. Nilitarajia ule umakini tunaotumia kwenye uwanja wa renji na ule ukali wa walimu kwenye uwanja wa renji ndio tuwe wakali hivyo. Na hili jambo lazima lifanywe na kila mmoja. Sisi wenyewe tusimamiane. Kuna usemi unaitwa chuma kunoa chuma. Chuma unoa chuma. Yule anayenoaga mapanga yule, unakuta ana chuma kile kinanoa chuma, si ndio? Ehe, ndio nataka tuende huko. Bodaboda mnoane nyie wenyewe. Awi? Awa? Hata si polisi huwa tunanoana, umekengeuka, wenzako wanakusulubu. Sawa? Lazima ifike hapo, hata nyie mnoane, msimamiane. Mtu anapakia ligeti, amechukua ligeti amepakia, limetapakaa barabara nzima. Nyie anatoka kwenye, mnaona ni sawa tu. Na unavyoendesha lile geti, unavyopakia geti, hata wewe utasahau muda fulani kwamba nimepakia geti pana. Mtu anapita barabara, binti watu anapita barabarani, umemuua. Na sio kwamba naongea hichi kitu kinatokea nakitoa hewani. Kuna daktari alikuwa anafanya mazoezi barabara, kando mwa barabara. Bodaboda kaja na gugeti wake, kamchana tumbo, kafa hapo hapo. Kafa hapo hapo. Ndio maana vitu vingine tusichekeane, kwa sababu huwezi kujua nani atakuja kuumizwa. Na mimi nakuja hivi kutoa elimu kwa sababu najua madhara yanayotokana na watu wa bodaboda yanatuathiri wote. Hakuna mtu, kama mtu atajitoa kwamba hawa bodaboda hawanihusu, atakuwa anajidanganya. Kama mtu atasema bodaboda hawanihusu, atakuwa anajidanganya. Mambo mnayoyafanya yanatuathiri wote. Yule daktari alivyoumizwa vile, yeye alijua kwamba yeye yawezekana alikuwa anasema mimi bodaboda hawanihusu. Yawezekana alikuwa anasema mimi siwezi kuchukua usafiri wa bodaboda kwa sababu haunihusu, kwa sababu mimi na magari. Lakini alifanya madhara. Haya, bodaboda anafika sehemu gari zimesimama mbele yake. Hataki hata kujiuliza kwamba kwa nini huyu amesimama, ana overtake. Anaenda kuwavamia watoto watu wanaovuka. Sasa huyu mtu anayevuka unajua ni nani? Pengine siku hiyo nitakuwa ni mimi navuka kwenye zebra. Pengine ni mwanao siku hiyo atakuwa anavuka kwenye zebra. Ndio maana nasema matatizo ya bodaboda yanatuhusu wote. Kwa hiyo lazima wote kwa pamoja tutafutiane mwarobaini. Viongozi mtakaochaguliwa, lakini ninyi wote tutafute dawa ya huu ujinga ujinga wa barabarani. Awi? Awa? Nizungumzie kidogo swala la leseni na mambo ya bima. Ujue sio zamani, upande wa gari, ili mtu aweze kuendesha taxi ambayo ina abiria wanne, lazima awe na leseni C3, si ndio? Si ndio? Taxi yenye abiria wangapi? Wanne. Anatakiwa na leseni C3. Anakuja mtu wa bajaji, kuna mabajaji makubwa anapakia watu 8, hana leseni, hana mafunzo yoyote, hana chochote. Sana sana ukimkagua utaikuta Keivanti. Kisungula eh? Ehe. Kwa hiyo jamani, hebu tujiulize. Hebu tujiulize. Anayeendesha taxi ambaye anapakia abiria wanne, tumesema lazima ana leseni C3, si ndio? Wewe unaopakia abiria 8, umejaza kwenye ile libajaji lako, huna chochote. Umetoka tu kuchunga mbuzi, umetoka tu kwenye chipsi, umekuja tu kuendesha. Tukukubalie kweli? Ni sahihi? Hebu inaingia akilini? Inaingia akilini? Kwa hiyo lazima tubadilike. Awi? Dereva bodaboda wengi hamna leseni. Mimi nawaambiaga watu, Kama unaona kupata leseni ni vigumu, tushauriane, mimi nipigie simu, tutashauriana. Kwa sababu sasa hivi mambo yako wazi kabisa. Ukishasoma, ukishakuwa na cheti chako, kupata leseni njia nyeupe tu. Na kuna vyuo vingi wanajitolea mpaka wanasogeza kwenye himaya yenu, wanaanza kutoa mafunzo. Lakini hamtaki. Ngoja niseme faida ya leseni. Unajua kuna muda mwingine labda hamjui. Unajua leseni ndiyo inakupa uhalali wa wewe kuendesha chombo. Kuna wakati mwingine ajali inatokea, unajikuta wewe bodaboda sio mkosaji. Mkosaji ndio yule mwenye gari. Lakini kwa sababu huna leseni unapoteza haki zako. Sawa kubwa? Unapoteza nini? Haki zako. Kwa hiyo leseni, unaposema kata leseni, nenda mafunzo, kata leseni ni kwa faida yako. Ikitokea ajali unajiona uko haki, unasema naam, aje askari apime. Unagonga kamguu. Maadamu umepona unasema aje askari afanyaje? Achore, taratibu ziendelee. Sasa kinachotokeaga mtu wa gari akishagundua wewe huna leseni, huna chochote, anasema tumuite polisi. Tumuite polisi. Na wewe kwa sababu una leseni, unaamua umevunjika mguu, unaanza kuchechemea, unakimbia. Yote hayo ya nini? Lakini mimi wanasemaga kwenye maisha unatakiwa ukue. Mwaka jana umeendesha bila leseni, mwaka umeisha. Na mwaka huu unataka uishe huna hata leseni. Fanya mafunzo. Mwaka jana, yani fanya mafunzo, pata leseni, mwakani upgrade leseni yako, fanya mafunzo mengine, pata leseni ya juu, leseni. Mwisho wa siku angalau tukuone unaendesha mabasi. Au unaendesha mzee malori unaenda Mwanza. Ndio maisha yanavyoenda. Yaani maisha yanatakiwa ukue. Acha kuishi maisha kijanja kijanja. Sawa jamani? Kwa hiyo kila mtu ahudhurie mafunzo yanapotokea, kila mtu atafute taaluma, ahudhurie mafunzo ili akate leseni. Jambo la pili linalofanana na hilo, bodaboda nyingi, bajaji nyingi hamkati bima. Labda niwaambie umuhimu wa bima. Nizungumzie hapa third party. Sheria inasema hivi, chombo chochote kisiingie barabarani kama hakina bima. Kwa nini? Kwa sababu umemgonga mtu, umemvunja mguu wake, na wewe ni maskini, huna nyuma wala mbele. Yule mtu anapataje haki zake? Tuchukue yule mtu anatakiwa achongee mguu wa bondia, sawa? Anatakiwa achongee mguu wa bandia, labda alipe, labda tuchukue labda milioni 20. Sasa wewe ni maskini, huyu anapataje haki zake? Ndio maana serikali imesema chombo chochote kisiingie barabarani kama hakina nini? Hakina bima, ili ukisababisha ajali wewe uendelee na kesi yako, yule apate haki zake. Atakuja polisi, utamtayarisha nyaraka, atalipwa. Lakini unapokuja kata bima unamkosesha yule haki zake, atachina pale. Sawa kubwa. Ndio maana serikali imesema chombo chochote kisiingie barabarani kama hakina bima. Ni kwa nia njema tu. Ni wengi, na sio kama naongea natoa hewani, ni wengi wamekuja vituoni, wametayarishiwa nyaraka, wengine wamechongeshewa miguu, angalau imempunguzia ule ukali. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja anasema, nikiwa japo na mguu wa bandia nitaweza kufanya vishughuli vya hapa na pale. Ni kweli amechongewa mguu wa bandia, anafanya vishughuli vya hapa na pale. Sawa jamani? Kwa hiyo ninavyoyasema haya, viongozi myasikie na myasimamie kwenye vituo vyenu. Sawa jamani? Na yasema haya viongozi myasikie na wote myasikie, muweze kusimamiana. Mnakuta mwenzenu hana bima, hapana. Tena funga cheni kabisa hiyo pikipiki yake. Sawa? Haya, una bima lakini huna leseni. Bado utakuwa umemkosesha yule haki, kwa sababu kampuni ya bima itasema jamani, mkataba wetu anayeendesha hiki chombo awe dereva. Sasa huyu aliyeendesha sio dereva, sisi hatulipi. Kwa hiyo yule umeshamkotesha nini? Haki zake. Awi? Awa? Kwa hiyo leseni na bima ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Nikazungumzia mwanzo upakiaji mbaya kwa maana ya mageti, mimbao, mtu umelilaza limbao. Hebu kwenye vituo vyenu tusimamiane. Siku hizi kuna wadada wanapenda kukaa upande hivi. Mwambie huyo dada anapotaka kukaa upande hivi, mwambie dada, kabla hatujafika pale utakuwa umeshakufa, kwa sababu nikiruka kwenye tuta utapiga chogo chini, nikiyumba utapiga chogo chini. Mwambie. Lakini Sheria ya usalama barabarani inasema hivi, dereva ndiye mwenyekiti wa safari. Dereva ndiye mwenyekiti wa safari. Kwa hiyo wewe dereva ndio una jukumu la kumwelimisha yule abiria yako kwamba huu ukaaji ni hatari. Na ndio maana askari huwa akikukamata dereva labda abiria hajavaa helmet, anakuandikia faini kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kumwambia bwana, kama huvai helmet sikuchukui. Mimi mwenyewe ukipanda kwenye gari yangu, kitu cha kwanza nakwambia mzee, vaa mkanda. Ndio maana unapokamatwa abiria hajavaa mkanda, naye andikiwa faini nani? Ni dereva. Kwa sababu dereva ndio nini? Mwenyekiti wa safari. Kwa hiyo ni jukumu lako kumwelimisha yule dada. Na naongea haya, kuna wadada wengi wamekufa kwa ajili ya ukaaji huu. Kwa sababu unaporuka kwenye tuta lazima apige choko chini. Unapoyumba tu hivi kwenye labda unafanya manuva lazima apige choko chini. Kwa hiyo sio kama naongea vitu natoa hewani, ni vitu ambavyo navishuhudia kwa sababu mimi mwenyewe niko barabarani muda wote. Sasa mambo kama haya lazima askari asimame barabarani kuyazuia. Kwani nyie hamwezi kusimamiana? Sasa tunaferi wapi sasa? Awi? Awa? Awi? Mabodaboda mnabeba ninyi, nimesema ni watu muhimu kwa sababu mnachukua watu, watu wengi wanatumia usafiri wenu. Kwa sababu mtu anaona akiwahi sehemu anatakiwa achukue bodaboda awahi sehemu. Kwa hiyo lazima tukae na nyie tuweze kufundishana. Mimi natamani tuweke darasa mara kwa mara, tuwe tunakuja hapa tunapeana mawili matatu, na nina mambo mengi sana ya kusema na nyie, hasa kwenye eneo fulani la udereva wa kujihami. Unajua bodaboda akishajiona yupo kwenye haki, lori limeshaingia, kwa sababu yupo kwenye haki atapiga vioni pii, yani hapo ametoa, yani ndo anakamua mafuta, kisa yupo kwenye haki. Ndugu zangu, kwenye udereva tunasema hivi, usiwe mtumwa wa sheria, usalama wako kwanza. Usiwe mtumwa wa sheria, usalama wako kwanza. Kwa sababu yule lori ameshaliingiza. Haya, unaenda unabutuliwa, unakufa. Hiyo sheria inakusaidia nini? Eti umeshavunjika. Kwa hiyo ungekuwa mjanja, ungeweza kusema yule kashaingiza pua na mimi ni bodaboda atanionea. Ngoja nipunguze spidi nisimame. Na kutaga udereva bodaboda wengi kwenye vikao utakuta wanapenda kulaumu wenye malori hawatujali, wenye daladala hawatujali, malori ya mchanga hivi na hivi. Ni hivi, sikiliza nikwambie kitu. Unapokuwa barabarani, chukulia wote hao sio madereva, wote ni malena. Yaani jione wewe ndio dereva peke yako, ndipo utakapokuwa salama. Vinginevyo ukianza kusema kwamba yule yeye yule ni dereva, utajiingiza. Mimi mwenyewe nikishaingiza, kuna siku nilikuwa sehemu moja hivi natoa elimu hii, nasema jamani, usiwe mtumwa wa sheria. Unapoingia kwenye zebra, ingia, unapoingia kwenye junction, ingia kwa tahadhari, punguza spidi. Hatujakaa kidogo, bodaboda imetoka huku imeingia sehemu moja Kigamboni panaitwa Maweni. Imetoka sehemu moja imeingia anapita, lori likaingia barabarani, wakaja akala mzinga pale. Alikuwa amepakia watoto, wakaumia. Kilichomsumbua yule ni kwamba mimi nipo kwenye haki. Sasa hiyo haki na kusaidia nini umeumiza watu? Sawa kubwa. Usiwe mtumwa wa sheria, usalama kwanza. Kwa hiyo endesha mdogo mdogo, taratibu, na asilimia kubwa nyewe mnaendesha vichochoroni, mnawaumiza watoto, mnawagonga watoto. Unakimbilia wapi? Kuna tabia ya bodaboda mnaendesha wrong entry, yani barabara kule unapita upande wa huku. Shida nini? Shida nini wakubwa? Juzi kuna mtu katoka Ubungo, kampakia mwananchi wa watu, ametoka safari amechoka, kafika sehemu fulani kaanza kupita no entry, yani apita upande wa pili. Kaingia mzima mzima kwenye fuso. Mzima mzima kwenye fuso. Yote hayo ya nini sasa? Unakimbilia wapi? Nimesema hivi, mimi size hata nikiambiwa nyumba yangu inaungua nyumbani, nitaondoka taratibu tu, nitamwachia Mungu, mimi nitaondoka taratibu kwa sababu hamna nitakachokifanya. Sana sana nitasababisha ajali lingine, nitakufa na ile nyumba sitaiokoa. Awi awa awi. Najua mna ratiba ndefu, mna uchaguzi, mna nini. Nitaomba tutaweka utaratibu niwe tunakutana mara kwa mara, tunapeana darasa. Na nitaomba hilo darasa tuliheshimu, kila mtu aje. Tutafundishana mambo mengi, tutaweza kuepuka ajali kwa kiwango kikubwa sana.
Ninaamini tutaepuka ajali kwa kiwango kikubwa sana. Naamini ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya watu wana uelewa mdogo wa mambo ya usalama barabarani. Awi awa awi awa. Kwa hiyo nisisitize pointi chache nilizozisema. Ukiona uko umeongozana na gari, gari ya mbele yako imesimama, bro, na we simama. Sawa kubwa? Nimesemaje? Ukiona gari ya mbele imesimama, na wewe simama mpaka utakapojiridhisha huyu mtu kwa nini kasimama. Hii ya kuovertake gari imesimama ghafla, kwa sababu yule amesimama ghafla, kuna kitu. Kwani unafikiri hataki kukuwahi anakotaka kwenda? Kuna kitu unapo overtake unasababisha ajali, na ndio ajali nyingi zinazotokea kwenye zebra. Mnawagonga ndio wanaovuka hivi na hivi. Naomba nyie mlivyofika hapa mkawe mabalozi, mkaambiane, ukiona gari ya mbele yako imesimama na wewe fanyaje? Simama. Lakini ukiona mtu natamani, mkiona mtu kapakia ligeti limetapakaa, amepakia mimbao, mfukuze huyo mtu, mkamate. Lazima tufike hatua chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma. Lazima sisi bodaboda tuanze kunoana, tuanze kusimamiana. Nimesema wanaoathirika ni Watanzania wote. Wewe utasema mimi bodaboda, lakini kuna siku na wewe, kwani wanaogongoka mbona hata bodaboda wanagonga? Sawa jamani? Awi? Awa? Nina mambo mengi ya kusema, lakini kama nilivyosema mna ratiba nyingi, mna uchaguzi. Nisiendelee sana, nisije nikawalia muda wenu nikawachosha, alafu mwisho wa siku mkashindwa kutekeleza jukumu lenu la msingi. Lakini tuko pamoja. Nitaomba huyu mwenye ukumbi huu atuvumilie, kila tukimuhitaji tutumie ukumbi huu aturuhusu, tupeane elimu ili tuweze kuepusha ajali. Lakini nisisitize, mimi huwa natoa elimu ili nipate uhalali wa kuchukua hatua. Huwa nafundisha vizuri na najitoa sana kufundisha sana, kwa sababu ili unapoingia kwenye 18 zangu niwe na uhalali wa kufanyaje? Wa kukuchukulia hatua. Kwa sababu unajua kumchukulia hatua mtu ambaye hujamuonya unaweza kuwa unamuonea au inaweza kuwa ni dhambi. Lakini kama nimekuonya, nimekuelekeza, alafu tena nafanya mambo yale yale, nina uhalali wa kukuchukulia hatua. Awi. Mwisho niwashukuru viongozi kwa ujumla, viongozi wa bodaboda na bajaji. Nimshukuru mwenye ukumbi hapa kwa kutupa mandhari mazuri yenye feni. Tumeweza kuongea vizuri kuliko kule ambapo tulitaka kukaa. Kwa hiyo shukrani zimwendee, na washukuruni sana, lakini tuzidi kushirikiana. Namba yangu ya simu ni namba yangu ya sifuri ni 0713 39 42 02, 0713 39 42 02. Kukiwa na changamoto yoyote, kuna ajali sehemu nifahamishe, changamoto yoyote, kuna uhalifu wote nifahamishe. Lakini sio unanipigia kwamba bwana nimekamata na huyu askari hataki kunisamehe. Yule anasimamia sheria. Swala la kukusamehe, kukuonya ni jukumu lake yeye. Mimi siwezi kumwambia askari bwana hebu msamehe huyo, hapana. Labda kama amekuonea, unaamini kosa halipo, hapo nipigie. Sawa eh? Kwamba huyo askari bwana amenionea, mimi sijatenda kosa, ananitaka kuniandikia fine. Lakini kama kosa lipo, achukue hatua, kwa sababu yuko pale anasimamia sheria za nani? Za nchi. Nimesema jeshi la polisi hatuna sheria hata moja. Sheria ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awi! Awa! Nashukuru sana.
Pashie kidogo jamani. Awi. Awa. Awi. Jamani, mmemuelewa DTO? Mmemuelewa? Mimi niongezee tu kwa machache kwa ndugu zangu tunaoenda kuwachagua siku ya leo. Kwanza waelewe hawa watu waliotia nia nini maana ya uongozi. Kwa sababu ndugu afande, shida nyingi inakuja kwenye vituo vya pikipiki na bajaji. Swala sio tunaowaongoza sisi viongozi ndio tatizo. Tunaelewana vizuri jamani? Sasa hili tunataka twende tukalikomeshe.
Kupitia mimi mwenyekiti wenu wa wilaya, nimepewa dhamana na serikali kusimamia shughuli za pikipiki na bajaji ndani ya wilaya hii ya Ubungo, lakini pia ni mjumbe wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Na shirikisho ndiyo chombo kilichopewa dhamana na serikali kusimamia shughuli zote za waendesha pikipiki na bajaji. Hivyo basi, ninapozungumza na nyinyi nipo kisheria. Sisi tunaelewana vizuri? Nataka niwape ushuhuda mmoja. Leo hii Matosa, sawa? Viongozi wamekula fedha za watu, na ndio chanzo cha migogoro kwenye baadhi ya vituo. Mtu anapopata uongozi anaacha shughuli iliyomfanya afike kwenye kituo kwenda kutafuta pesa kwa kupakia abiria, anaanza kutengeneza, sawa, ishu ya kwenda kuwapiga fedha wale watu wanao waongoza. Naomba mliotia nia kabla ya kufika hapa kwenye kuchaguliwa, hii tabia ikome. Sisi tunaelewana jamani? Yaani nawasihi mno, nawasihi mno. Sisi sote mpaka mimi mnayeniona ninayejiita mwenyekiti wa wilaya, shughuli yangu ni kuendesha pikipiki na chombo changu kile pale, lakini sipo kwa ajili ya kuangalia namna ya kutafuta fedha zenu mnazozitafuta ili zikanishibishe mimi na familia yangu. Hapana, uongozi hauko namna hiyo. Kwa hiyo ninavyoenda mimi, natamani na hawa wanaochaguliwa leo
Namba simu ishachukua? Nkyami.
wafuate nyayo hizo. Tutafika. Mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Hashim Komba, kijana mwenzetu yule, anatupenda sana na ana malengo na sisi, na ndio maana amenituma nifike nihakikishe kila kituo kinapata usajili ili kitambulike, waingie kwenye mfumo wa database. Mwishowe, kwa takwimu tu ya kawaida, wilaya ya Ubungo ina madereva karibuni 24,000. Jamani, sisi ni matajiri. Huu ndio ukweli. Tulio wengi hapa tuna bima za afya. Kuna mwenye bima hapa? Hakuna. Lakini tukiwa wamoja, uwezekano wa sisi kwenda kutibiwa bure, tofauti na gharama zile ambazo huna bima, ukienda hospitali unakutana na masuala 40,000, 50,000 mpaka laki, hayatakuwepo. Hebu niambie, leo tukiwa na sakosi yetu ambao tukiamua tu kwenye wilaya hii, achana na watu 24,000, maximum ya watu 20,000, tukajiwekea 2,000 kila wiki, mwenye calculation hapo afanye kwa muda mfupi tu, 2,000 mara 20,000, hesabu unayoipata zidisha mara mwaka au mara miezi 12, ni pesa ndefu. Tunao uwezo wa kuongea na HNF, shirika la bima, sawa, tukawaambia tu sisi kwa mwaka tutakuwa tunalipa milioni kadhaa, tunahitaji madereva wa wilaya ya Ubungo wote wanapopata tatizo la kiafya wawe wanatibiwa bure. Ni jambo ambalo linawezekana, lakini kwa sababu hatuko wamoja, safari hii tutakuja tunaisikia tu kwenye vyombo vya habari na makundi mengine. Nyinyi mko wengi sana na nimeambiwa hapa katika idadi yenu bado kuna mifano ya makundi ambayo yamefanikiwa. Bajaji wa Msuguri wako takribani 400. Sawa, leo hii tunavyoongea kila moja anamiliki kiwanja chake. Nyinyi mnashindwaje? Lakini hatuwezi kufika kama tutakuwa na uongozi ambao unajali maslahi ya matumbo yao. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Sasa basi, tusipoteze muda. Afande Godi, huenda una lolote la kuzungumza na vijana wako, wapi na saa, ili tuingie sasa kwenye issue ambayo imetuleta hapa. Karibu sana.
Bodaboda awi sisi kwenye majeshi akishaongea mkubwa yameisha. Kwa hiyo yale yale aliyoeleza afande wangu naomba muyazingatie. Kazi yangu sasa mimi, kwa vile mmeshaelezwa, kamwambia afande, si uliwaambia hawafuati. Kwa hiyo ulipoteza muda wako pale bure, natawashughulikia. Na watakieni usajili mwema.
Mkoi TV.